Daktari wa zamani wa ikulu ya White House anasema Joe Biden hafai tena kutekeleza majukumu ya uraisi. Ronny Jackson, daktari wa zamani wa ikulu ya rais wa Marekani, ametaja kuanguka kwa rais wa nchi hiyo hivi majuzi kuwa ni ishara ya kutokuwa na uwezo wa kushika kiti cha uraisi. Joe Biden alianguka chini siku ya Alhamisi iliyopita wakati alipokuwa akikabidhi vyeti vya wahitimu wa chuo cha jeshi la wanahewa cha Marekani huko Colorado. Kulingana na Fox News, Ronny Jackson ambaye aliwahi kuwa daktari wa rais wa Marekani kuanzia 2013 hadi 2018 katika kipindi cha Barack Obama na Donald Trump, amekosoa afya ya akili na mwili ya Biden na kusema kwamba hafai tena kutekeleza majukumu ya uraisi. Daktari huyo wa zamani wa White House ambaye aliingia katika bunge la Marekani akiwakilisha Texas katika uchaguzi wa Novemba 2020 ameongeza kuwa Biden hayuko sawa kimwili au kiakili kuwa rais wetu na hii ni aibu kwa Marekani. Jackson amesema katika mahojiano mengine kwamba kudhoofika kimwili kwa Biden kumeelekeza fikra za watu wenye matatizo yake ya akili ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwa muda mrefu. Biden alitangaza rasmi mwezi Aprili kwamba atagombea muhula wa pili kwa ajili ya kubakia ikulu ya White House, na kura za maoni zinaonyesha kuwa na nafasi kubwa kuliko wagombea wengine wa chama cha Democratic kuwakilisha chama hicho katika uchaguzi ujao. Mwezi Februari mwaka huu, ikulu ya White House ilichapisha ripoti ya afya ya Biden baada ya kuchunguza afya ya mwili wake na kutangazwa kuwa Biden yuko katika afya nzuri kimwili na kiakili. Hata hivyo, kura ya maoni iliyofanywa mwezi uliopita na ABC News na Washington Post iligundua kuwa asilimia 68 ya Wamarekani wanaamini kwamba Biden ni mzee sana kwa ajili ya kuongoza nchi hiyo kwa muhula wa pili. Kura hiyo ya maoni pia iliibua wasiwasi kuhusu afya ya Trump ambaye ni mdogo wa Biden kiumri na atakuwa na umri wa miaka 82 mwishoni mwa muhula wake wa pili. Wakati hayo yakiendelea kwa Rais Joe Biden, nikwambie mamea wa asilimia 85 ya miji ya Marekani wanaamini kuwa matumizi ya dawa za kulevya ni sababu kuu ya kuongezeka kwa matatizo ya afya ya akili miongoni mwa watu wa nchi hiyo. Matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa kwa kuwashirikisha mamea wa miji 117 katika majimbo 39 ya Marekani unaonyesha kuwa katika miaka ya karibuni athari za ugonjwa wa Uviko 19 zimeshadidisha matatizo ya afya ya akili, ambapo jamii ya Wamarekani sasa inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa matatizo ya afya ya akili kuwahi kuiathiri nchi hiyo. Tom Cochran, mkurugenzi mtendaji wa mkutano wa kila mwaka wa kongamano la mamea wa Marekani, amezungumzia suala hilo kwa kusema kushughulikia na kupata ufumbuzi wa tatizo kubwa la afya ya akili ni moja masuala yanayoitatiza miji ya Marekani. Uchunguzi wa maoni uliofanywa katika msimu wa mapukutiko mwaka huu unaonyesha kuwa asilimia 97 ya wananchi wa Marekani katika mji mmojawapo huko Marekani wameeleza kuwa maombi ya kupatiwa huduma za matatizo ya afya ya akili yameongezeka katika mji wao miaka miwili iliyopita, huku asilimia 88 wakiwa hawana uwezo wa suluhu za kushughulikia tatizo hilo. Wakati huo huo, asilimia 85 ya miji ya Marekani imeripoti kuwa matumizi mabaya ya dawa za kulevya ni sababu kuu ya kuongezeka matatizo ya afya ya akili, huku ugonjwa wa Uviko 19, ukosefu wa makazi na matatizo ya kiuchumi yakiwa sababu nyingine zinazochangia pakubwa janga hilo. Marekani inaongoza duniani kwa idadi kubwa ya watu waliougua Uviko 19 kwa kusajili maambukizi zaidi ya watu milioni 107 na wengine milioni 1,165,000 walioaga dunia kwa maradhi hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.